Changamoto sana hapa. Tuna soko letu hatuna choo. Hii imekuwa ni kero yetu sana, mkuu wa mkoa. Itakuwa tunagulio siku ya Jumatatu.
Haya, ishia hapo hapo. Mtendaji wa kata yuko wapi? Nipeleke chooni. Ni wapi? Choo chenu nyinyi. Nataka niende sasa hivi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hili soko halina choo.
Alafu wewe upo hapa.
Kilichofanyika ni ziara ya mkuu wa mkoa aliyopita.
Subiri, nasema hakuna choo na wewe uko hapa. Na tunakemea kipindupindu.
Taratibu zinafanyika za Taratibu zinafanyika mkuu wa wilaya.
Taratibu gani?
Ofisi ya afya ngazi ya wilaya.
Mwite anayehusika.
Mkutano uliopita tulienda kuonyesha eneo la kuchimba choo na tunajiandaa kuchimba.
Mmeshachimba? Mnajiandaa?
Ndio mkuu.
Wewe ni mtendaji wa kijiji, mkurugenzi, hamisha huyu mtu leo.
Ndio mkuu.
Leo, yani maagizo yangu leo asiwepo hapa leo. Sasa nimekuwa nikitoa maagizo yatekelezeki, nasema leo atoke, peleka sehemu nyingine, leta mtu atakayesimamia choo hapa. Hatuwezi kuwa na watu wazembe wa namna hii, Mheshimiwa DC. Haiwezekani. Tunakemea kipindupindu, soko halina choo. Mtendaji wa kata yuko wapi? Una muda gani hapo wewe? Hapo una muda gani?
Na siku mbili mheshimiwa.
Una siku mbili, ndio maana umepona. Mungu akubariki. Kwa hiyo hapa leta mtu mwingine, mkurugenzi. Kila mmoja atawajibika, na huyo afisa afya naye abadilishwe wa hapa. Mtu anayehusika na afya wa hapa si ni nani? Nani? Ni mtu wa mkurugenzi, utamtafuta. Naye toa. Tulete mtu ambaye atahakikisha choo kipo. Subiri kipindupindu, alafu soko halina nini? Choo. Yaani mkuu wa mkoa sina choo, alafu nawaambia watu wajenge choo, mimi sinakuwa nimechanganyikiwa. Kwa hiyo tutaendelea kuchukua hatua.